Bwana Harmonize tunafahamu kwamba na timu yake nzima ya Konde Gang Music Worldwide wamepania mwaka huu vizuri, na mwaka huu umekuwa ni mzuri kwao, ukizingatia kwamba takwimu nyingi wamekuwa wakiongoza wao katika mitandao ya kijamii. Hili ni swala ambalo ni jipya kabisa siku ya leo tunaenda kuzungumzia, na ni swala ambalo linatoka katika mitandao ya kijamii na ni takwimu ambazo zimetokea muda sio mrefu hapa studio, zikienda kuonyesha uwazi kabisa kwamba Harmonize pamoja na timu yake nzima ya Konde Gang na wasanii wenzake ambao wanapatikana katika timu hile ya Konde Gang wanashika namba za juu kwelikweli katika mitandao ya kijamii. Na huu sio mtandao mwingine, basi tutaenda kuzungumzia mtandao ule wa Boomplay. Muda sio mrefu nilikuletea update ya nyuma hapa ikionyesha wazi kabisa kwamba Harmonize ameshika namba za juu kwelikweli katika mtandao ule wa Spotify, mtandao mgumu kwelikweli. Lakini siku ya leo tunaenda kuzungumzia mtandao huu wa Boomplay. Lakini mtandao huu wa Boomplay tunazungumzia vipengele vitatu vikubwa katika mtandao huu wa Boomplay. Hivyo basi tuwe mwanzo hadi mwisho ili kuona zaidi ni kitu gani ambacho Harmonize na timu yake nzima Konde Gang na wasanii wenzake kutoka kwenye hili record label yake ya Konde Gang wanavyofanya vitu vikubwa katika mitandao ya kijamii. Tunaenda kuzungumzia mtandao huu wa Boomplay na tunaweza kuzungumzia katika kategori tatu katika mtandao huu wa Boomplay. Tutaanza na kategori ile ya zinazotamba katika mkoa huu wa Dar es Salaam. Wana hapa kuna ngoma tano ambazo zinatamba katika mkoa huu wa Dar es Salaam katika mtandao huu wa Boomplay. Hiyo ndio kusomea namba 1 hadi namba 5. Namba ya kwanza kabisa ameshika Harmonize na hii ngoma yake ya Sandakalawe. Bwana, hizi ndio ngoma ambazo zinatamba katika mkoa huu wa Dar es Salaam katika mtandao ule wa Boomplay mwaka 2021. Lakini ngoma ya pili ni ile ngoma ya Kamata ya msanii yule kutoka lebo ya WCB, na mzungumzia mtu mzima hapa Diamondplatnumz. Lakini namba 3 ni Jela. Jela ile ameimba Otile Brown na Jovi katika upande ule wa Kenya. Lakini namba 4 ni New Couple ambao ni Test EP ya Nandy Official kabisa kutoka pale African Princess. Lakini namba 5 ameshika tena Nandy ambayo nyimbo yake inafika la Nimekuzoea, hii ni Test EP ya Nandy. Bwana, hiyo ni kategori ile ya zinazotamba katika mkoa huu Dar es Salaam, na ni ngoma 5 tu ambazo zinaingia katika kinyang'anyiro hicho cha ngoma ambazo zinatamba katika mkoa huu Dar es Salaam katika mtandao ule wa Boomplay. Lakini tukienda katika upande mwingine ama kategori nyingine, hizi ni ngoma ambazo zimekuwa zikipakuliwa mara kwa mara katika mtandao ule wa Boomplay ama zimeongoza katika mtandao ule wa Boomplay katika kudownloadiwa na watu wengi katika mtandao ule wa Boomplay. Namba ya kwanza kabisa ameshika Killy kutoka pale Konde Gang na nyimbo yake inafahamika la mwisho ambayo ni nyimbo mpya kabisa imetoka ndani ya mwaka huu. Inaonyesha wazi kabisa kwamba hii ni nyimbo ya kwanza ya msanii huyu Killy kutoka pale Konde Gang. Lakini namba 2 ameshika Lava Lava kutoka lebo ya WCB na nyimbo yake ile ni Komeshe. Nyimbo ya tatu Sandakalawe ya Harmonize, nyimbo ya 4 ni Kamata ya Diamondplatnumz na nyimbo ya 5 ni Jela ya Otile Brown ambayo amemshirikisha Jovi. Nyimbo ya 6 ni New Couple ambayo ni Test EP ile ya Nandy. Bwana, hizo ni nyimbo 6 ambazo zimekuwa zikipakuliwa mara kwa mara katika mtandao ule Boomplay na zimeongoza ndani ya mwaka huu, ukizingatia kwamba katika zinazotamba katika mkoa wa Dar es Salaam, ya kwanza imekuwa upande ule wa Harmonize ama upande ule wa Konde Gang. Katika zinazopakuliwa mara kwa mara ambazo zinadoliwa mara kwa mara, ya kwanza imetoka upande ule wa Killy, upande ule mzima wa Konde Gang. Bwana, tujue kwamba Killy ametoka Konde Gang, Harmonize ametoka Konde Gang. Hivyo basi katika upande ule wa juu ameongoza Konde Gang na upande wa pili huu ameongoza Konde Gang. Tunao katika upande wa tatu ambazo nyimbo ambazo zina trend sana, lakini nyimbo hizi ni zile za Afrobeat. Bwana, nyimbo ya kwanza kabisa ambayo imeongoza ni ile nyimbo ya Wish, inapatikana katika ile albamu ya Harmonize ya I School. Ya nyimbo hii ni ile moja kwa moja ya msanii huyo wa Harmonize. Nyimbo ya pili inatoka upande ule wa WCB kwa msanii yule Rayvanny ambaye inafahamika jina la Baila. Na nyimbo ya tatu ni Come ambayo zipo katika EP zile za Rayvanny, ambayo nyimbo ya nne tena ni ile ya Kunjani ambayo ya Nandy ambayo amemshirikisha Sho Madjozi, na nyimbo ya tano ni Teke ambayo ni nyimbo ya Alikiba ambayo amemshirikisha Black Diamond kutoka pale South Africa. Lakini nyimbo ya sita ni nyimbo ile ya Tamba katika upande ule wa Alikiba ambayo amemshirikisha Tommy Flavour katika upande ule wa albamu yake ile ya Only One King. Bwana, ukiangalia katika kategori zote hizo tatu utaweza kugundua kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang wao ndio vinara. Yaani namba 1 ni Harmonize, namba 2 ni Harmonize, namba 3 ni Harmonize. Yaani upande huo mzima wa Konde Gang, yani wao ndio uko juu kweli kweli katika kategori zote hizo tatu ambazo nimekutajia hapo chini. Katika upande ule wa zinazotamba Dar es Salaam wameongoza upande ule wa Konde Gang, na zile ambazo zinaongoza kupakuliwa katika mtandao ule wa Boomplay ama kudownloadiwa katika mtandao ule wa Boomplay wameongoza pia Konde Gang, na katika upande ule wa zinazo trend katika mtandao ule wa Boomplay ambazo ni nyimbo zile za Afrobeat, basi kiongozi wao ametoka upande ule wa Konde Gang. Ukiangalia kwa makini utagundua kwamba lebo hii ya Konde Gang mwaka huu umekuwa ni mwaka mzuri kwao, ni mwaka wa neema kwao, ukizingatia kwamba wanakuwa wanaongoza mara kwa mara katika mitandao ya kijamii na wamekuwa wakishika namba juu za juu kweli kweli katika mitandao ya kijamii. Hivyo basi wana kila haki ya kuwa namba moja katika mwaka huu kufanya katika mziki huu wa Bongo Flava. Bwana, mambo ni moto kwelikweli, inaonyesha wazi kabisa kwamba Harmonize na timu yake nzima ya Konde Gang mwaka huu wameupania kwelikweli, na pia vile vile inaonyesha wazi kabisa kwamba mwaka huu umeenda vizuri kwao, na tutegemea mwaka 2022 tuone itakuwaje katika upande ule wa mziki na burudani katika lebo ile ya Konde Gang. Bwana, kisha na subscribe kwa update zaidi. Langu jina naitwa Lichapo. Next time tukutana. Peace.